Kama vile vile kuacha, katika kuacha ni lazima ushuhudishe watu wawili wanamume, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba katika Suratu Talaq aya ya pili, faamsikuhunna bima'ruf, kaeni nao hao wake zenu hao kwa wema, au fariquhunna bima'ruf, au mwachane nao kwa wema. Wa ashhidu, na mshuhudishe, dhawai adli minkum, wawili ambao watakaokuwa ndiyo mashahidi waadilifu miongoni mwenu. Kwa hiyo hapo utakuta kwamba hata kuacha hauwezi kumshuhudisha mwanamke. Hili ni katika jambo ambalo aghlabu yattali'u alaihi rijal. Lakini na jinginelo, walwasiya, na wasia. Wasia vile vile wawe ni wanamume, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida kwamba ya ayyuhalladhina amanu shahadatu bainikum idha hadara ahadukumul maut hina alwasiya ithnani duna dhawil adli minkum, enyi ambao mliohudhuria, enyi ambao mlioamini imani ya kweli, kwamba shahadatun bainakum, wawekeni mashahidi kati yenu, idha hadara ahadukumul maut, pindipo yatakapokuwa yamemfika mmoja wenu mauti, sakaratul mauti ile ikawa imemfika sasa, zile imarati zile akawa anaziona sasa, wakati huo anataka yeye kuhusia, ndio hina alwasiyatu, wakati ule atakapokuwa yeye anataka kuhusia, ithnani, basi muweke mashahidi wa watu wawili, dhawa adli minkum, dhawa adli minkum, watakaokuwa ni waadilifu miongoni mwenu. Na hapa ni wanamume, si wanawake. Kwa hiyo ndipo akasema kwamba dharbun, fungu la kwanza katika hayo mafungu matatu, dhahiri, la yuqbalu fihi, basi haitokubalika katika fungu hilo illa shahidani, isipokuwa mashahidi wawili, dhakarani, wanamume. Wa huwa ma, nalo ni fungu ambalo mala yuksadu minhu almalu, kinachokusudiwa siyo mali, kama tulivyozungumza kuacha, talaka au wasia. Vitu hivi si mali. Kwa hiyo mashahidi wake watakuwa ni wawili ambao ni wanamume. Wayattali'u alaihi rijal, na wanalishuhudia mno mno wanamume.
Basi hilo ni fungu la kwanza. Lakini cha kushangaza, mimi nilishuhudia hati ya ndoa. Shekhe mmoja yeye katika ndoa yake ile, basi ile hati ya ndoa ile, mashahidi wawili wale alimweka shahidi mmoja mwanamume na shahidi mmoja mwanamke, na akamwandika haswa kwamba Amina binti Idi ni shahidi wa upande wa muoaji. Sasa vitu vya namna hii kwa waozeshaji ni matatizo, ni mushkila mkubwa. Tangu lini mwanamke akawa ni shahidi katika ndoa? Kwa hiyo huu ni msiba mkubwa sana. Nilivyomuita na kumfahamisha akasema, bwana, mimi nilikuwa nafikiria kuwa inasihi tu, hamna tatizo. Ni kuwa mambo ya kupeana peana, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, Mtume anasema pindipo yatakapotegemezwa mambo kwa wasiokuwa ahali wa mambo, nyinyi msubiri kiyama. Sasa hebu fikiria jambo kubwa namna hii, mtu analiweka.